Katika kikao cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa cha tarehe 25 Julai 2015 kilichofanyika Zanzibar, tuliwateua wagombea ubunge wa viti maalum ambao walipaswa kupangwa kwenye orodha na kisha kuwasilishwa Tume ya Uchaguzi kwa ajili ya uteuzi. Tarehe 28 Septemba 2015, Katibu Mkuu aliwasilisha Tume ya Uchaguzi orodha ya majina ya wagombea wa ubunge wa viti maalum kwa ajili ya kuteuliwa baada ya uchaguzi mkuu. Na barua yake, nakala barua yake ni hii hapa, na majina ambayo yaliyopelekwa ni pamoja na haya, na listi ilikuwa peji mbili za listi ya majina yanayotokana na wagombea wa viti maalum kutoka wilaya mbalimbali za Tanzania. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilikutana tarehe 23 Julai 2017 kujadili na kutolea maamuzi mapendekezo ya Kamati ya Maadili na Nidhamu ya The Civic United Front CUF Chama cha Wananchi kuhusu tuhuma dhidi ya wanachama 12, wabunge 10 na madiwani wawili. Baraza Kuu liliamua kuwafukuza wanachama wabunge wafuatao kwa sababu ya ukosefu wa nidhamu na kukihujumu chama: Savalina Silvanus Mwijage, Saumu Heri Sakala, Salma Mohamed Mwasa, Riziki Shahari Mngwali, Rais Abdalla Musa, Miza Bakari Haji, Khadija Salmu Ali Alkasim na Halima Ali Muhammad. Uamuzi wa Baraza Kuu uliwasilishwa kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuzingatia orodha ya majina ya wanawake iliyowasilishwa kwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Katibu Mkuu wa The Civic United Front CUF Chama cha Wananchi Maalim Seif Sharif Hamad, Baraza Kuu liliwateua wafuatao kujaza nafasi za wabunge wa viti maalum waliovuliwa wanachama: Rukia Ahmed Kasim anayetoka wilaya ya Chake Chake, Shamsia Azizi Mtamba wilaya ya Mtwara mjini, Kiza Hussein Mayeye wilaya ya Kigoma vijijini, Zainabu Mndolwa Amiri wilaya ya Temeke, Hindu Hamisi Mwenda wilaya ya Tabora mjini, Sonia Juma Magogo wilaya ya Handeni, Alfredina Apolinari Kahigi wilaya ya Bukoba vijijini na Nuru Awadhi Bafadhili wilaya ya Tanga mjini. Majina haya ndiyo yamepewa kipaumbele na chama kwa hivi sasa, lakini majina yote haya yanatokana na orodha iliyopelekwa na Katibu Mkuu Maalim Seif Sharif Hamad Septemba 2015 kwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi. Hakuna majina mapya ambayo yaliyoteuliwa, ni majina yale yale ambayo katibu mkuu aliyapeleka kwenye Tume ya Uchaguzi. Na wote hawa kwa kweli walikidhi mahitaji ya kuwa wabunge wa viti maalum, lakini viti maalum ni vichache, kwa hiyo inabidi kuwateua wachache. Tume ya Uchaguzi ya Taifa ilitangaza majina haya ambayo yanatokana na majina yaliyopelekwa na Maalim Seif Sharif Hamad Septemba 2015. Hakuna majina mapya, lakini kwa sababu muda umepita, tume inawajibika kuuliza chama ni watu gani ambao mnapendekeza hivi sasa, kwa sababu katika kipindi hiki kilichopita watu wanaweza kuwa wameondoka kwenye chama, sio wanachama tena, au vipaumbele vya chama vinaweza kuwa vimebadilika. Na sisi tumepeleka barua ya majina haya manane, na barua hiyo iliwekwa saini na mwenyekiti wa taifa na kaimu katibu mkuu kama kanuni za Tume ya Uchaguzi zinavyohitaji. Kwa hiyo walioteuliwa wanatokana na orodha ambayo ilipelekwa na Maalim Seif Sharif Hamad kama katibu mkuu wa chama chetu. Lakini malalamiko yake hayana msingi. Yeye ni katibu mkuu, Anapaswa kufanya kazi chini ya mwenyekiti. Nilikuwa nawaeleza wanachama hapa tulipokuwa tunakaa, yeye anajua kwamba mwenyekiti ndio bosi wake. Hata kwenye tafrija, tunafanya tafrija ama tunakula chakula, katibu mkuu alikuwa anasema bwana mwenyekiti, bwana ndo bosi, nawa kwanza, mimi siwezi kunawa kabla yako wewe. Sasa akumbuke hayo kwamba bosi wake kwa katiba yetu hii ya chama cha CUF, bosi wa katibu mkuu na ambaye anapaswa apate maelekezo ni mwenyekiti, na mwenyekiti yupo, yeye haji kufanya kazi hapa. Lakini katiba yetu pia imetoa maelekezo, kifungu cha 93 imetoa maelekezo. Kwa sababu yoyote ile, katibu mkuu akishindwa, katibu mkuu atapokuwa nje ya nchi au atakaposhindwa kufanya kazi zake kwa sababu yeyote ile, naibu katibu mkuu anayemfuata kwa madaraka atakuwa kaimu katibu mkuu hadi pale katibu mkuu atakapokuwa tayari kuendelea kutekeleza majukumu yake. Na majukumu yake ni pamoja na kupata maelekezo toka kwa mwenyekiti wa taifa na kuyatekeleza maelekezo hayo. Sasa akiwa tayari, ofisi yake iko hapa, wakati wowote akiwa tayari kutekeleza majukumu yake na kupata maelekezo ya mwenyekiti wa taifa, tutamrudisha, atakuwa ni katibu mkuu, ndio atakaye mtendaji. Lakini kama anashindwa, katiba inatuelekeza naibu katibu mkuu anayemfuata kwa mamlaka ndiye atakayekuwa kaimu katibu mkuu. Na katiba inaeleza naibu katibu mkuu anayemfuata kwa mamlaka katibu mkuu wa chama ni yule anayetoka upande mwingine wa muungano. Katibu mkuu anatoka Zanzibar. Kwa hiyo naibu katibu mkuu anayemfuata kwa mamlaka ni Mama Magdalena Sakaya, ndio anakuwa kaimu katibu mkuu. Hawezi kuwa Ahmed Mazrui. Mazrui ni naibu katibu mkuu anatoka Zanzibar. Sasa katibu mkuu anataka kumtumia Mazrui. Mazrui ni naibu katibu mkuu toka Zanzibar. Anayemfuata kwa mamlaka katibu mkuu ni Mama Magdalena Sakaya. Kwa hiyo akiwa anakuja ofisini, anafuata taratibu, anapata maelekezo yangu, mimi sina matatizo, katibu mkuu aje kufanya kazi. Lakini kama haji ofisini, tutafuata katiba. Mama Sakaya anakuwa kaimu katibu mkuu. Kwa ndugu waandishi, taratibu za uteuzi wa wabunge wa viti maalum zimefuata katiba ya chama. Zimefuata katiba ya chama, na tunashukuru Tume ya Uchaguzi imefuata taratibu na imeteua wabunge kwenye orodha ile ile ambayo Maalim Seif Sharif Hamad aliipeleka Tume ya Uchaguzi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.